Leo hii tunazindua huduma muhimu ya kumfanya muumini wa dini yoyote aweze kutoa mchango, sadaka, zaka au kwa imani itakayomsukuma popote pale alipo, wakati wowote, muda wote. Na katika hili tuna akaunti mbili ambazo zinazinduliwa. Akaunti ya kwanza ni Sadaka Account. Waumini wengi walioko ndani na wanaotusikiliza ni wateja wa benki aidha ya CRDB au benki zingine. Wangependa kufanya vile vile jitihada hizi kuwa sehemu ya mchango yao. Kwa kufanya hivyo, benki ya CRDB ina imani ya kufanya kazi na wabia mbalimbali wanaowezesha huduma hizi zipatikane kirahisi. Tunapoanzisha huduma hii, tumeshirikiana na wadau mbalimbali tukijua tumetawanyika sehemu mbalimbali na sio lazima matawi yawe karibu nao. Tumeshirikiana vizuri na wenzetu wa mitandao ya simu, Vodacom, Airtel, TTCL, Tigo, Azam na Selcom. Hawa ni wadau wenye mtandao mpana wa utoaji wa huduma, lakini wadau ambao kila mmoja wetu kwa njia moja ama nyingine ana kiashiria kimojawapo kinachowezesha kupata huduma hizo. Kwa kufanya hivyo, kwa upande wa imani ya Kristo tuna akaunti inaitwa Sadaka Account. Hii itakuwa ni account aidha ya kanisa au shule ambayo imechaguliwa na waumini kupokea michango ya aina hiyo. Akaunti hiyo itakuwa ina uwezo wa kupokea michango hii moja kwa moja kupitia kwenye simu alionayo, kwa mtandao alionao, lakini vile vile kwa wale kwenda kwenye matawi yetu husika au kwenye mawakala wetu. Kwa upande wa imani ya Kiislamu, hii inaitwa Sadak Al-Baraka Account. Ina sifa hizo hizo, lakini kwa sababu michango ni imani na utoaji ni moyo, huduma hii ni bure. Huduma hii ni bure, haina kato hata moja, kuweza kutoa, kuweza kuweka au kutunza. Inabidi kama ilivyoingia ibaki hivyo hivyo kumfikia mlengwa, na hii ndo lengo la benki yetu ya CRDB. Lakini tunafahamu eneo lingine mahususi kubwa ni kuhakikisha kwamba waumini wanafanya hivyo kwa mioyo yao. Wakati naandaa speech hii nilipitia pitia vitabu kidogo, nikapata koti mbili zenye sura ya huduma hii kwenye kitabu takatifu cha Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 33. Kwa neno nasema hivi: ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Tuko wengi wenye nia ya kutoa, lakini njia za kutoa inawezekana zilikuwa bado hazijawa pana. Lakini vile vile kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 fungu la 10 kuna neno linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba ya Mungu. Sasa kwa waumini wa Kristo, huduma hii haihitaji uwe kanisani.
Haihitaji usubiri Jumamosi kwa Sabato, wala haihitaji usubiri Jumapili au siku ya kongamano. Kwa maneno haya yanatakiwa kuguse kabisa moja kwa moja kutoa sadaka au zaka utakachoona kinafaa kumtolea Mwenyezi Mungu.
Tunashukuru kwa CRDB kwa wazo hili msingi ambalo litaturahisishia kwa namna ya pekee kabisa na litawasaidia waamini wetu katika makanisa yetu na katika misikiti yetu ili waweze kushiriki kikamilifu katika utoaji na katika kuwezesha huduma zetu za kiroho. Tunasema asante sana kwa kulifikiria hili. Na hii imeonyesha wazi jinsi ambavyo CRDB mko karibu na watu. Kama ulivyosema mkurugenzi kwamba CRDB inawahudumia watu wote bila kujali imani zao, bila kujali makabila yao, bila kujali hali zao. Mnawahudumia watu wote kwa usawa. Sisi tunashukuru sana kwamba huduma hii itafanya sasa, kama ulivyosema, mtu mahali popote pale alipo, sio lazima awe kanisani.
Tukumbuke akiba. Akiba imetajwa ndani ya Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu anahadithia kuhusu nabii wake Isa, au nyewe Wakristo mnamwita Bwana Yesu. Ni majina tu, kama mzungu akasema house na Mswahili akasema nyumba. Kwa hiyo Nabii Isa alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, mimi ninakupeni habari ya vyakula mlivyovila na mlivyoviweka akiba majumbani mwenu. Yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Nabii Isa alikuwa na uwezo wa kuweza kujua wewe umekula nini nyumbani na umebakisha nini.
Pale tuko watatu, atoki mtu.
Hapo ulipomtaja Sheikh Walid, ni kwamba anakufundisha au ulimtafuta kwa ajili ya ndoa?
Naam.
Au basi endelea.